Papa ameweza kuomba radhi baada ya kumzaba kibao muumini. Na hii leo ni Januari 3 ya mwaka 2020. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia moja kwa moja. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Ni kiongozi wa kanisa la Katoliki duniani, PapaFrancis ameomba msamaha kwa kitendo chake cha kumpiga mmoja wa waumini wa kanisa hilo. Ilikuwa Desemba 31 ya mwaka 2019 akiwa Vatican. Papa alionyesha kushindwa kuvumilia baada ya kuvutwa mkono na muumini huyo na kuamua kumpiga baada ya kughadhibika. Kiongozi huyo wa kidini alikuwa akisalimiana na watoto na mahujaji na huku akiingia eneo la kanisa la Nativity jijini Vatican, ambapo mwanamke mmoja aliyekuwa anamsubiri kwa hamu alimvuta mkono baada ya kumuona akaondoka bila kumsalimu. Na hapo ndipo Papa alipogeuka na kumpiga makofi mara kadhaa mkononi huku akijaribu kujinasua. Katika misa aliyoifanya Januari mosi mwaka huu, ameomba radhi kwa kuwa mfano mbaya kwa watu kwa kukosa uvumilivu na kukasirika. Shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Na hii ni Zaleo TV.